Asubuhi wakati naondoka hapa. Wakati naondoka hapa asubuhi, bajeti ilikuwa ni ugali. Cha ajabu nakuta wali nyama. Mimi kama mwanaume najisikia vibaya. Hebu niambie kinagaubaga, nini kinaendelea hapa?
Mume wangu, kama unavyojua wanawake tuna mambo mengi. Kuna vyama, vikoba, isitoshe na biashara. Kwani nimefanya vibaya kukufurahisha mume wangu hata siku moja?
Wewe mwanamke wewe, unadhani sijui unachokifanya?
Hivi mume wangu.
Mama Cinderella, taarifa zako ninazo.
Kwa nini kila siku wakati wa kula chakula ni kelele? Kumbuka sisi ni wanandoa. Ugomvi kila siku mbele ya watoto wetu tunawafundisha nini?
Lazima yawepo. Unachoniwekea hapa kiendani na maisha yangu na jinsi nilivyopanga toka asubuhi.
Cinderella, hebu nenda chumbani kwanza. Kapakua chakula chako jikoni uende ukalie chumbani kwanza.
Tena mchukue na mtoto mkalale. Nenda. Tena ufanye haraka. Tabia yako naijua yote.
Mchukue na mdogo wako.
Peleka, chukua na huyu. Wewe, njoo chukua huyu. Peleka mtoto. Ameshashiba kwanza. Usikanyage nyama, bora ukanyage wali. Mama Cinderella, ninajua kila kitu. Usinifanye mimi mjinga shetani wewe.
Hivi maisha haya mpaka lini?
Mpaka utakapoacha tabia zako za umalaya. Ukiacha tabia za umalaya na mimi nitaacha.
Hivi kwa nini mume wangu hauna jema?
Ndio wanakupa hela kuemea hapo wali na nini, wali na nyama. Wewe kila siku unaleta wali na nyama mke wangu, unavitoa wapi kwani mimi sijui?
Biashara mimi sinafanya biashara. Eh? Tufikie hatua tuishi kwa amani mume wangu. Haya maisha mpaka lini?
Hapa amani haiwezi kupatikana. Umejisikia vizuri? Hatuwezi kupata amani. Alafu niambie vikoba gani? Kwani mimi sitelewa kuchukua lako? Achana na mimi wewe, mwanamke shetani wewe, mpumbavu mkubwa wewe. Wewe wanaume zako ndio nakuonga hapa.
Basi haina shida. Wewe si lengo lako tushindwe kula wote hapa nyumbani. Kula wewe ulizike. Na maharage haya hapa, maji haya hapa. Kula ulizike babangu. Maana nahangaika kwa ajili ya familia yote tule chakula. Lakini wakati wa chakula ni makelele tu. Kula.
Unazila?
Kula baba ulizike. Mwanaume usiyelizika wewe. Najituma, lakini bado unatukania watoto kwenye chakula.
Hey, eti kanazila. Yaani wenzako wana nani? Wanazila viazi maharage, wanazila wali nyama. Pumbavu zenu. Wajinga nyie. Wali nyama.
Habari yako Mama Cinderella?
Salama, vipi hali?
Salama za siku.
Ah, tunamshukuru Mungu ni mwema. Vipi wewe?
Si wazima, mbona hujaja kwenye vikoba leo?
Ndugu yangu, mtoto ananisumbua usiku sijalala.
Pole, shida nini tena?
Sijajua, ndo nimekuja hapa niokote 100 200 nimkimbize mtoto hospitali.
Sawa, mimi nilipita. Nimetoka kwenye kikundi nimepita ili nikwambie kwamba leo hujafika kuna fine.
Naelewa. Sema nilichanganyikiwa nilishindwa kutoa taarifa. Ila nitaitafuta nitailipa.
Haya, mimi nimepita kupatia tu ujumbe, nashukuru, ngoja niende.
Haya, asante, karibu.
Asante, mchana mwema.
Haya.
Habari za hapa Mama Cinderella?
Salama Steve, karibu.
Asante, mambo yanaendaje?
Ah, kwa kweli hali ya hapa sio nzuri.
Ehe, kuna tatizo?
Mtoto anasumbua na leo mume wangu hakuwa na pesa ya kunipa nimpeleke mtoto hospitali.
Pole sana.
Nashukuru Steve.
Vipi kuhusu lile jibu langu?
Kiukweli Steve siko sawa, mtoto anaumwa na sina pesa ya kumpeleka hospitali. At least ungenisaidia nimpeleke mtoto hospitali.
Okay, sawa basi, mimi naendelea kusubiri. Si unajua mimi huwa sikuachi hivi hivi.
Naelewa Steve.
Sawa.
Asante.
Sawa basi, baadaye.
Aya, nashukuru.
Dunia ni fumbo, dunia ni fumbo, dunia ni fumbo.
Nimekukataza mangapi tabia malaya? Eh? Nimekukataza mangapi? Mangapi? Nimekukataza mimi? Nitakuua mimi. Nisikize vizuri. Mimi nakwambia kila siku. Nitakuua mimi, unasikia? Kama mwanamke umezidi. Mimi nakwambia kila siku. Mangapi? Nakwambia hivi, nitakuvunja leo.
Wewe ni mwanaume gani? Mimi nataka kibandani kupata kwako.
Wewe unasemaje wewe mwanamke? Kimya, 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 kimya. Ndani. Rudi ndani. Rudi ndani. Rudi ndani. Unisikie? Huyu mwanamke atakuua. Kaa kimya. Wewe mwanamke sikia vizuri sawa? Habari zako zote mimi ninazo hapa. Wewe kinachokutoa hapa kupeleka kule ni wanaume. Na hakuna ajenda fika hapa. Mimi ndio mwenye nyumba. Mimi kidume, mimi kidume. Hakuna mbwa kukanyaga hapa. Mimi ndo kila kitu hapa. Sasa nakwambia hivi, nimecheza ngumi China miaka 2. Kupiga tembo kama wewe ni kitu kidogo sana kwenye maisha yangu. Na kusingizia?
Mimi napambana kazini pale kutafuta hela tu na mume wangu.
Kutafuta hela mtu akuletea pale pale kibandani. Mimi siambiwi. Unafanya umalaya, umalaya mimi mbele ya macho yangu. Ndani. Ndani mbwa. Wala hakuna anayekuja. Ndani mwenyewe. Mpaka wasikie kitu ndani. Ingia ndani. Ingia ndani. Unafanya ujinga.
Roba, kiukweli kuna vitu ambavyo vinanichanganya sana kichwa changu. Unajua, tokea nimemuoa yule mwanamke sijawahi kupata furaha ndani ya ndoa. Kiukweli imekuwa kila leo ni vituko juu ya vituko, na mpaka hapa naongea na wewe nimetoka kugombana na yule mwanamke kindakindaki. Mi hawezi akanichafua mimi si mwana wake mimi, kwa kipigo nilichompa.
Sikia nikwambie kitu kimoja bingwa. Kitu cha kwanza kabisa, wewe ulilazimisha mpitaji awe mkaaji. Maana yake ni kwamba hata kama utakapokuwa ukimpiga, sio kama una solve tatizo.
Kama ameshindwa kulelewa na wazazi wake vizuri, wewe huwezi ukamrekebisha. Wanawake tabia zinafanana. Kama unamuona mwanamke anakusumbua, fukuza, weka mwingine. Wanawake wapo wengi, alafu wewe bado kijana.
Ni kweli, alafu tena ni handsome. Mimi kitu ambacho nakifikiria, kuna vitu ambavyo vinaumiza sana moyo wangu. Nikimfikiria yule mwanamke naumia sana moyo wangu. Hasa yule mwanamke mimi nimemuoa, amekuja kwangu mimi akiwa tayari ana mtoto wa nje ambaye sio wa kwangu mimi.
We
Kaka, huwezi kuamini yule binti sio wa kwangu.
Yaani unamaanisha kwamba tayari ulimuoa na mtoto wa mtu mwingine?
Yes.
Sasa sikiliza. Wewe si tayari umeshagundua kwamba kuna mtu anatembea na mke wako?
Ndio.
Hata baba wa mtoto bado hawajaachana. Yaani wewe tayari mchezo umeanza moja bila. Mahusiano yale huwa hayavunjiki. Wataendelea kuwasiliana na atakayewaunganisha ni mtoto. Sijui rafiki yangu kwa nini uliamua kujichanganya? Alafu wewe bado ni kijana. Wanawake wapo wengi. Unakaa naye, alafu unaishi na mtoto ambaye sio wa kwako. Bado anakuletea na kiburi. Achana naye.
Mimi hapo nifanyeje?
Cha kufanya ni kitu kimoja. Sisi wote bado ni vijana. Tuna uwezo wa kuyapambania mahusiano yaliyo bora. Wanawake wapo wengi. Bingwa, una uwezo ukapata mwanamke aliye bora kuliko hata huyo mke wako.
Hapo nakuelewa kidogo. Hapo nakuelewa kidogo. Sasa mimi unajua hali yangu ilivyo. Kipato changu ndo hicho. Niende ziwani nivuevue kidogo tupate kahela tutumie nyumbani. Tofauti na hivyo, labda mke wangu aende kwenye kagenge kake ndo aemee tupate kula nyumbani. Mimi hao wanawake nitawaweka wapi baba? Wapi?
Bingwa, funguka macho. Usivuke barabara huku umefumba macho. Wanawake wapo design nyingi sana. Katika wanawake yapo madaraja mengi. Kuna wanawake wa 500, kuna wanawake wa buku na kuna wanawake wa 2000. Sasa wewe ni kuangalia ni daraja gani utakaloweza kuishi nalo kulingana na uwezo wako. Wewe ni kijana, haina haja ya kuyumbishwa yumbishwa na wanawake. Ukinichukulia kwa mfano, unaona mimi hapa. Mimi katika swala la mahusiano, nikiwa na mwanamke, sitaki mwanamke aniumize kichwa. Na ndio maana mwanamke akiniambia kwamba ana mimba yangu mimi, kuna hayo. Aidha hiyo mimba aitoe au aondoke nayo akailee mwenyewe. Sitaki kuyumbishwa, yani sitaki kujipa stress na maana. Wanawake tabia zinafanana.
Ni kweli, na hivyo wanasema siku hizi haki ni sawa na wanawezeshwa. Wanatuumiza.
Na hicho ndio kinachowapa kiburi. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja. Unaishi gani maskani?
Na hivi tumegombana naye. Sina cha kufanya na hata sitaki hata kurudi nyumbani.
Unaniamini mimi?
Ya, nakuamini.
Sasa kama unaniamini, twende kwanza tukakae katika kiti cha Mchina. Tukapige moja mbili, alafu nitakupa mfumo nini cha kufanya.
Ya. Unajua kunishauri wewe.
Mimi ndo Mpalestina bana. Na kwa kibunduki huku nimefumba macho.
Baba, kwa jinsi alimchafua yule mwanamke, sitaki hata kurudi nyumbani.
Hey.
Mimi ninaomba kuanzia sasa hivi hapa tuongozane.
Twenzetu.
Dunia, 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 nimeficha mengi, imeficha dunia, imeficha.
Mama! Mama! Shikamoo! Mama, mimi na matatizo mama.
Siku zote mama. Mwanaume wangu amenitenda na lea mtoto mwenyewe. Huyu pia mama. Nahangaika kibandani kila siku tafuta riziki nilishe wanangu, lakini naambulia tu kupigwa kila siku. Mi bora nirudi nyumbani mama, bora niwe single mama, bora niwe mwanamke nilea watoto wangu mwenyewe. Mama, we baba hakufanyi hivi, ndio maana uko na hadi sasa hivi. Mama, mi sio mjinga nilie tu bila sababu. Mimi ni mtu mzima, siwezi kutoa machozi bila sababu mama.
Nakupa onyo la mara ya mwisho.
Tunaweza tukamuona
baada ya siku 7 utakuta kuna jini.
Wewe utakuwa mgonjwa.
Labda kilichoongezeka ni uchawi tu.
Hii mambo naijua mimi.
Naomba niwaulize kitu kimoja. Pesa yangu mmekuja nayo yote?
Si ndio leta tangu. Yaani hizo naona ni nguvu kabisa za giza za walogi wanataka kutuvuruga sisi tufeli.
Huu mchezo mdogo sana. Wanuwaliza kuwani ili wapone, alafu wewe unaziwia. Wewe ni nani?
Mimi na tutagombana hapa hapa.
Nina kipara.
Mungu wangu. Nini? Nani?
Ngoja nikuoneshe mimi ni nani.
Sawa sawa, hapa ni nyumbani, lakini umepanga kukaa siku ngapi? Na siku ya kumuua niteni ni mla nyama, ni mla nyama.
Yaani kaburi limepotea hivi hivi.
Nitakula nyama mimi mwenyewe. Mimi bingwa. Hakuna mtu hapa kijijini anayeweza kucheza na uchawi wangu.
Labda mimi sio mimi.
Mtakachokisema atafata.
Ngoja nakuja.
Yule mwanamke akafariki.
Imejitenga mbali, imejitenga mbali.